Tunaadhimisha siku ya vipimo duniani. Kihistoria, hii siku ya vipimo ilianza mwaka 1875, ambapo mwaka huo 1875 yalikusanyika mataifa 17 kwa pamoja na kufanya mkutano mkubwa ambao ulijulikana kama Mita Convention. Kwa nini mkutano huu? Mkutano huu ulifanyika kwa sababu katika karne ya tatu na ya nne, vipimo, kila taifa lilikuwa na vipimo vyake. Vipimo vya kitamaduni kama Uingereza walikuwa na vipimo vyao vya galoni, pounds, na katika hali hiyo ya kila nchi, kila taifa kuwa na vipimo vyake ilileta ugumu sana katika ufanyaji wa biashara za kimataifa ilileta ugumu sana. Kwa hiyo mataifa haya 17 yakaona ni vyema sasa dunia ikawa na kipimo cha aina moja ambacho kitarahisisha biashara. Kwa hiyo mataifa haya yalikaa na kukubaliana kipimo kiwe cha aina moja, na baada ya kikao kile basi mpaka sasa kipimo kiko cha aina moja, ambapo taifa moja na lingine wanaweza wakafanya biashara bila mkanganyiko. Leo tumefika katika kituo hiki cha Giga Oil Duga kwa ajili ya ukaguzi wa kushtukiza, lakini kwa ajili pia ya kuadhimisha siku ya vipimo duniani ambayo kila mwaka inaadhimishwa tarehe 20 Mei, ambayo kwa mwaka huu wa 2022 kauli mbiu ya siku ya vipimo duniani inasema vipimo katika karne ya kidijitali. Tumepima kituo hiki cha Giga Oil kwa ukaguzi wa kushtukiza na tumekuja kugundua kwamba kituo hiki kinapima vizuri. Vipimo vyake viko sahihi katika pampu zote ambazo tumezipitia. Kwa hiyo kwa muda huu sasa nichukue fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara wote wanaotumia vipimo, ikiwemo hawa wauzaji wa mafuta, kuhakikisha kwamba vipimo vyao vinakuwa sahihi wakati wote kama sheria inavyowataka.
Wakala wa vipimo wanatusaidia sana kwa ajili ya vipimo vyetu ambavyo tunavitoa katika uthaminishaji. Na katika zoezi zima la uthaminishaji wa madini, uzito ni kitu muhimu. Hii inatusaidia kwamba toka wakala wa vipimo wamekuwa wakiangalia vifaa vyetu, hatujawahi kupata malalamiko yote kwa wateja wetu kwamba madini yaliyothaminishwa, yaliyoandikwa uzito fulani, mteja ameenda amefika kwenye kituo chake cha uuzaji au ununuzi, amekuta kwamba uzito umebadilika. Hii inatusaidia sana na tunawashukuru sana kwa huduma ambayo wanatupatia.
Na kwa upande wa vipimo na wakala wa vipimo, huwa tunakuaga na ugeni kama mara mbili mara tatu kwa mwaka. Wanakuja kuhakiki kama mizani zetu, bidhaa zetu ziko sawa kwa upimaji, na vitu hivi vya upimaji vinasaidia pia kuhakikisha kwamba mteja mwisho wa siku anapata alicholipia. Namuuzia gramu 50, anapata hiyo 50. Na mimi pia huku inaniokoa kwamba nauza 50, kweli nauza 50, isije kawa nauza 60 katika grammage. Ina maana hapo napata mimi hasara. Kwa hiyo hivi vitu ni muhimu na ni kwa kila sehemu, sio tu kampuni yetu, hata huko nje wauzaji nyama, bucha huko nani, na uhakika hawa watu wanapita wanacheki hizo mizani kama ziko sawa, na tunashukuru kwa hilo.
Na msaada wao mkubwa ni katika kuhakiki, ni kuwa inatokea mara kwa mara wanakuja hapa kwetu na kuhakiki vipimo kama tunatoa huduma katika vipimo stahiki. Kwa hiyo wanatusaidia. Ujio wao wakija kwetu sisi ni faida zaidi, kwa sababu wanazidi kutuweka katika hali ya umakini, kwa sababu hivi vitu vinaenda na ukaguzi. Kwa hiyo sometimes ikitokea kwamba na sisi tunaweza tukawa tumejisahau kama binadamu, kwa hiyo wao kama wao wanatukumbusha kwa kuja kwao hapa na kuwajaribu kuangalia kipimo jinsi kilivyokuwa. Kwa hiyo Inasaidia kwa kweli kutupa sisi na sisi hamasa ili tusijisahau, tusije tukagafilika sana kuangalia ile umakini wa kipimo. Kwa hiyo wanasaidia kwa kweli, japokuwa hili ni jukumu letu sisi, tunajua ni jukumu letu, na sisi tunajitahidi sana katika kufuatilia ule utaratibu unaotakikana kwenye mambo ya vipimo.